Kwa mujibu wa mapaparazi ni kwamba Director Kenny ameamua kufuta picha zote ambazo zilikuwa zinamhusu Diamond Platnumz ili afanye kazi na Harmonize. Sasa acha nikupe historia ambayo imekuwa kubwa kwa muda mfupi na ni story kubwa sana. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. Sasa tunafahamu kama Harmonize amefanya kazi na Marioo, moja kati ya kazi ambayo ni nzuri sana na inafanya vizuri kwenye platform ya YouTube na ni combination nzuri, ni collab ambayo huenda watu wengi sana walikuwa wanaitegemea. Of course tumeona comments nyingi, wengine wanasema kwamba Harmonize kamficha sana Marioo, yani kampoteza ile kinomanoma kwa sababu ya ile chorus ya pili ambayo Harmonize ameimba. Ni verse moja makini sana, tumeona watu wengi wanaitumia sana kwenye video clip ambazo wamekuwa wakizicheza, lakini wameweza kuua, wametisha. Marioo featuring Harmonize ni moja kati ya collab kubwa, lakini nikukumbushe tu kwamba kulikuwa kuna stories nyingi sana za Marioo kufanya kazi na Diamond Platnumz, zilizungumzwa nyingi na hata Marioo mwenyewe alikuwa anazungumza kwamba anatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini tunaona haijawa hivyo. Sasa nikurudishe kwenye story yenyewe ambayo kidogo ina utata fulani hivi, lakini utata wenyewe tunaumaliza hapa. Hasa Marioo ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana, tuachane na Marioo, ila Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akitumia fursa. Tunafahamu sakata la Director Kenny ambalo aliweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB na mpaka saa hii hajawahi kuzungumza sababu yoyote ambayo ilimfanya yeye ajiondoe pale, na baada ya kutoka tu alitoa ile kufanya kazi chini ya WCB, akawa amebadilisha pale kwenye bio yake, then akaendelea kufanya kazi. Tukamwona anaanza kufanya kazi na wasanii wengine ambao ilikuwa ni ngumu kufanya nao kazi yeye kipindi hiko ambacho yuko kwenye lebo ya WCB. Sasa Harmonize amesema kwamba video ya kwake pamoja na Marioo tayari ishafanyiwa, video imekamilika. So akawa anawauliza hapa mashabiki, nyinyi mnataka itoke lini? Lakini kwenye picha anaonekana yuko na Director Kenny. So maswali yakawa ni mengi sana, Director Kenny na Harmonize, unajua wote wametoka kwenye lebo ya WCB. Director Kenny alikuwa pale kwenye lebo hiyo, lakini pia Harmonize alikuwa kwenye lebo hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, na maswali yakawa mengi zaidi baada ya kumuona Director Kenny amefuta picha ambazo zipo kwenye akaunti yake ya Instagram, na picha nyingi zilikuwa zina kazi za Diamond Platnumz ambazo amefanya pamoja, kazi mbalimbali ambazo amewahi kuzifanya akiwa WCB. Sasa huenda Director Kenny akawa amesogezwa, amevutwa, ameshikwa mkono na Harmonize. Unajua ukiangalia industry vizuri ya muziki ina watu wachache sana, ingawa kwa nje unaweza kuona kuna watu wengi sana, lakini kuna watu wachache sana. Kwa upande wa madirector kuna director Hanscana, kuna director Kenny, kuna director Ivan na madirector wengine, lakini tunaangalia hao ambao wamekuwa top of the top, ambao wamekuwa wakifanya kazi mara kwa mara na wasanii wakubwa. So ukiangalia saizi Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi sana na director Hanscana. Ukiangalia kwa upana zaidi unaona kabisa kwamba akitoka kwa director Hanscana ataenda kwa Ivan kidogo, atafanya kazi na Ivan, lakini kwa kazi ambayo labda ni kubwa zaidi utaona anafanya na director Hanscana. Kwa hiyo wasanii wengi wanajaribu kuangalia kufanya kazi na madirector ambao watakuwa na combination, watafanya kazi pamoja, alafu mzigo utakuwa mkubwa zaidi. Unajua unapofanya kazi na mtu kwa muda mrefu unamzoea, alafu mnaitengeneza chemistry ambayo inawafanya nyinyi kufanya kazi nzuri zaidi. Sasa Harmonize ukiangalia alikuwa anafanya kazi na director Hanscana, wamefanya fanya sana video mwanzoni wakati amejiondoa kwenye lebo ya WCB, amefanya sana kazi na director Hanscana, lakini sasa baadaye sijui kuna nini kimetokea hapo, director Hanscana akawa ameshift, anafanya kazi zaidi na Diamond Platnumz. Lakini pia director Hanscana aliwahi kusema kwamba anatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii mkubwa pia, lakini inaonekana kuwa kuna tofauti za hapa na pale kipindi hicho cha nyuma. So ukivuta taswira unaona kabisa kwamba ni kama Harmonize kamchukua sasa director Hanscana afanye naye kazi kama official, kwa sababu Harmonize ana production yake, na ukifuatilia jinsi ambavyo alizungumza kuhusiana na vile vifaa vya Zoom ni kama aliamua kuviacha pale kwa sababu kulikuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, hakuna ambaye alikuwa anataka kuvichukua vifaa na vitu kama hivyo. Lakini pia aliwahi kusema kwamba Alinunua baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika pale Wasafi TV, yani alitoa pesa yake mwenyewe akanunua, lakini hajataka hata kuvichukua mpaka leo. Kwa hiyo ni msanii ambaye masuala ya production huenda kwake ni kitu ambacho pia anakipenda, na ndio maana alikuwa anafanya hivyo vyote kipindi ambacho yuko WCB. Hasa kwa hili ambalo linaendelea kwa sasa ni kama Harmonize sasa atakuwa rasmi amemvuta director Kenny kufanya kazi naye kwa sababu ya hiko ambacho kinaendelea, na huenda hii inaweza ikawa ni kazi official ya kwanza ya Marioo pamoja na Harmonize, inaweza ikawa ni ya kwanza official na itapostiwa labda kwenye ukurasa wake huo wa Instagram baada ya kufuta posti zote hizo ambazo ameweza kuzifuta ambazo alikuwa anafanya kazi akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na Wasafi. Ni moja kati ya swala ambalo kidogo nakupa ufafanuzi wa kile ambacho kinaendelea. Kila msanii amekuwa na director ambaye kwake ni favorite, kwake ni director ambaye anamkubali na ni director ambaye anaona kabisa wana match na wana chemistry. Kwa hiyo kwa Harmonize kuamua kuchagua kufanya kazi na director Kenny, binafsi sijui wewe unaonaje, lakini ni swala jema na ni jambo jema zaidi ukiona vijana ambao wametoka kampuni moja wanakutana nje na wanafanya kazi pamoja, ni jambo jema sana. Ingawa saizi kuna tetesi za hapa na pale kwamba huenda Rayvanny naye pia akakutana huko nje na Harmonize kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa za chini chini ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba Rayvanny kashajitoa, kalipa na yeye pesa ambazo alitakiwa kulipa na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz wala uongozi wowote wa WCB wala Rayvanny mwenyewe hakuna ambaye kazungumza hiko kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni masuala tu ambayo yanatokea kwenye kazi. Unajua biashara yoyote, kazi yoyote ina changamoto zake, na changamoto ambayo anakutana nao saizi Diamond Platnumz ni kuondokewa na watu wa karibu, watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Ni kikundi cha watu ambacho kinazidi kupungua. Na ukiangalia saizi unaweza ukajiuliza pia nani ambaye anaweza akapungua ukimtoa Rayvanny ambaye naye pia ameamua kuonekana kama kuna mtafaruku hapa na pale, anataka kuondoka na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana, ni jambo ambalo linazidi ku make headline kwenye mitandao ya kijamii, na ni jambo ambalo linazidi kuwafanya watu wengi sana wawe na maswali mengi pia, na maswali ya kujiuliza yanazidi kuwa mengi zaidi kwa sababu hakuna ambaye anayatoa majibu. Sehemu sahihi zaidi ya kupata hayo majibu ni hapa. Ndio maana nimekwambia Rayvanny, director Kenny, Harmonize, inaonekana hawa watakuwa wanafanya kazi pamoja, si ndio bana? Niambie kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo TZ, Bongo Touch, na mimi mwenyewe naitwa JSC. Siku zote huwa nakusogezea zile za moto, zile kali ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini zile ambazo unakuja zipata sehemu yoyote na unazipata hapa. Hapa ndo sehemu sahihi kabisa. Endelea kubaki na sisi, endelea kuungana na sisi, kuwa mwanafamilia wa Bongo Touch itakusaidia wewe kuendelea kuongeza siku zako za kuishi. Asante.